Leo nikupe tofauti kati ya simple interest rate na compound interest rate. Simple interest rate katika uwekezaji ni inahesabiwa kwenye kiwango cha mtaji uliowekeza sehemu. Kwa mfano, ukiwekeza shilingi milioni 1 sehemu ambayo inatoa riba ya asilimia 12, ndani ya miaka 10 utakuwa umetengeneza kiasi cha shilingi 2,200,000. Lakini compound interest ni inahesabiwa kutokana na kile kiwango cha mtaji ulichokiwekeza sehemu plus faida ambayo umeipata kutokana na ule uwekezaji wako. Kwa mfano wa kuwekeza milioni 1 ndani ya miaka 10 sehemu ambayo inatoa riba ya asilimia 12, utakuwa umetengeneza kiasi cha shilingi 3,100,000. Na hiyo ndiyo nguvu ya compound interest ambayo matajiri wengi wanaitumia. Anza kuwekeza mapema, uachie muda ufanye kazi yake ili uweze kupata matunda ya compound interest.